Yes, karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Februari 12 mwaka 2021. Tuna mengi hii leo ya kuangazia kwenye Mshike Mshike Viwanjani, lakini kubwa kabisa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo ndo leo, usiku mzito hii leo ni Simba dhidi ya AS Vita. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko hapa na wachambuzi wangu bora kabisa Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif. E bana wazee, mambo vipi?
Tuko vizuri.
Tuko sawa sawa eh? Usiku wa kiza, siku mzito, usiku mtamu, usiku wa ligi ya mabingwa Afrika. Na mechi ni saa 4 kamili na itaruka mbashara kupitia ZBC2. Na tukimaliza hapa kipindi tayari mechi inakuwa imeanza. Kwa hiyo ningependa tukafanya dua kidogo kuelekea kwenye hiyo mechi. Mimi nitaomba utaitikia amin amin. Sawa eh?
Sasa hizi eh?
Sasa hivi.
Basi inshallah.
E Mungu Baba, ijalie Simba Sports iweze kupata ushindi hii leo.
Amin.
Kuna mtu hajaitikia?
Amin.
Utujalie, ijalie Simba iweze kuwa na mafanikio kwenye michuano hii.
Amin.
Amin.
Na ikitokea matokeo yakawa mabaya, basi utujalie tupate usingizi.
Amin. Ndio imeisha?
Imeisha.
Alhamdulillah.
Fupi tu.
Mbona unatuambia sasa?
Bana, mbivu au mbichi kujulikana usiku huu Stade des Martyrs mjini Kinshasa nchini Kongo, ambapo wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika Simba Sports mnyama wanakabiliana na wenyeji AS Vita Club kwenye mechi ya kundi A. Masud Lihenye yuko mjini Kinshasa na amezungumza na kocha mkuu wa Simba Didier Gomes da Rosa, kwanza akimuuliza anadhani itakuwa ni vita kati yake kwa maana kocha wa AS Vita pamoja na yeye kocha Didier Gomes, na haya ni majibu yake.
No, it is not a war because I know him very well and he know me. We appreciate each other really. Florent is a very nice guy, very good coach also with a big career.
Hapana, sio vita kwa sababu namjua vizuri, naye ananijua vizuri. Kila mmoja anamkubali mwenzake.
I respect him and I think that he respect me.
Ni mtu mzuri, pia kocha mzuri wa kiwango cha juu.
So it was not a war between the two coach today.
Namheshimu, nadhani ananiheshimu pia. Kwa hiyo leo sio vita ya makocha wawili, ni pambano kubwa kati ya timu kubwa Afrika ambazo zinataka kufika robo fainali.
It's just a big fight between two big teams in Africa which want to reach the quarter of the final.
Naona Simba wanaweza kucheza mechi nzuri leo usiku.
And I'm convinced that Simba
Kweli tunahitaji kuwa na mwendelezo mzuri katika ulinzi. Kama ulivyosema, mechi iliyopita ya Simba hapa Kongo haikuwa nzuri, kwa hiyo tunahitaji kuwa vizuri kwanza katika ulinzi.
can play very good match here today tonight. Yeah, firstly, we need to be very consistent defensively. Like you say, the previous match
Kila mtu anahitaji kujifunza sana kujenga ulinzi imara. Unapocheza ugenini, wanatakiwa kulishika hili zaidi akilini mwao.
of Simba in Congo was not nice. So we need to be more consistent.
Ni muhimu sana sana.
Firstly, it means that everybody need to run a lot to build a very compact defensive block.
Hata hivyo, jana nilikaa na wachezaji. Tunahitaji pia kucheza aina ya mpira wa Simba, kupiga pasi na kupishana juu ya mstari. Nikifikiria mechi yetu ya mwisho dhidi ya Azam, tunahitaji pia kufunga magoli.
When you play outside, it's very important to get this idea in their mind.
Ni muhimu sana. Ukitazama dhidi ya Azam katika kipindi cha kwanza, labda tulipoteza nafasi 4 au 5 za kufunga.
It's very, very important. And after, it's very important. You see, against Azam in the first half, we missed maybe 4 or 5 opportunities to score.
Leo nashawishika kwamba tutapata baadhi ya nafasi na tunatakiwa kuwa makini zaidi.
And tonight, I'm completely convinced that we'll get some opportunity and we need to be more efficient.
Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Didier Gomes da Rosa akizungumzia namna gani ambavyo kikosi chake kimejiandaa na mchezo wa leo, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kati ya timu yake ya Simba dhidi ya AS Vita, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja au dimba la Stade des Martyrs majira ya saa 2 kamili za usiku kwa majira ya Kongo. Kwa saa za Afrika Mashariki itakuwa ni saa 4 za usiku. Shime kwa Watanzania kuiombea Simba ili iweze kufanya vizuri kwa sababu ni timu ambayo inawakilisha nchi kimataifa. Nikiripoti kutoka Kinshasa, DRC Congo, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Masudi Lihenye huyo akizungumza na kocha wa Simba moja kwa moja kutoka DRC Congo. Na baada ya kuzungumza na kocha Da Rosa, moja kwa moja akamgeukia afisa habari wa Simba Haji Manara.
Kama tulivyosema awali, mwalimu ana chances za kuamua nani aanze nani asianze. Chances zake ni nyingi kwa maana ya wachezaji alionao, ana pool kubwa ya wachezaji hapa. Tuone itakuwaje, lakini matarajio yetu ni kuona kwamba wachezaji wanakwenda kupambana kwa ajili ya nchi yao na kwa ajili ya klabu yao. Ndicho tunachokitarajia, ni mapambano tu. Sisi kila kitu tumekiandaa vizuri, psychologically, mentally and physically wako vizuri, kwa maana wapata training nzuri kutoka walimu wao.
Sasa ni miguu yao na vichwa vyao kuamua aina ya mchezo watakaocheza na aina ya matokeo wanaotaka kutupa.
Maandalizi yalikuwaje katika siku hizi mbili ambapo mlikuwepo hapa Kinshasa?
Very nice. Changamoto ni zile zile, unajua, kwa sababu ya kipindi hiki cha corona, kwa hiyo kunakuwa na ile protocol nyingi za COVID yenyewe, kwa maana ya ugonjwa wenyewe na kukimbizana kimbizana na vipimo na nini, lakini sisi ni timu kubwa, tuna experience na changamoto kama hizo za ugenini tumeziface na tunakwenda kuzionyesha kwamba tulikuwa hizo ni changamoto tu ndani ya dakika 90. Kwa hiyo tunakwenda kupambana, naamini dua na sala za Watanzania, dua na sala za Wanasimba zikituhemea kwetu tuliopo Kinshasa, hususan kwa wachezaji na benchi la ufundi, basi tunaweza tukaishangaza nchi na tukashangaza Afrika nzima, naweza tukapata matokeo mazuri hapa. Why not? That's the football.
Yes, ni Haji Manara huyo akizungumza na Masudi Lihenye. Na sasa moja kwa moja naungana wachambuzi wangu hapa Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif. Tumemsikiza kwanza kocha Didier Gomes Da Rosa anasema si vita yake dhidi ya Ibenge, anamheshimu lakini anaamini ni vita ya timu kubwa Afrika zikigombania kuelekea robo finali. Ana maana gani sentensi hii kwamba si vita kati yake na Ibenge?
Kubwa nafikiri anajaribu kucheza na saikolojia ya Florent Ibenge kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana, mshakutana mara nyingi kwenye hii Champions League. Kwa hiyo anajaribu kumuonyesha kwamba pressure ya leo haipo kwenye benchi la ufundi, mechi ya leo ipo kwenye pitch.
Uwanjani.
Lakini kiuhalisia Simba mechi yao leo inaanzia kwenye benchi la ufundi. Ndiko mahala ambako Didier Da Rosa anatakiwa kupiga hesabu zake vizuri, kwa maana ya kuwa na selection nzuri na kuwa na mbinu nzuri ya kucheza mechi ya ugenini. Champions League tunafahamu ni ngumu kushinda away. Ziko timu kubwa barani Afrika pia zimeshawahi kujaribu kushinda away zikawa zinashindwa. Kwa hiyo ili matokeo rahisi kuyapata ugenini kupata alama moja. Na kwa hesabu za makundi alama moja ya ugenini na thamani kubwa sana. Kwa hiyo ndio plani ambayo Didier Rosa inabidi aingie nayo leo kuelekea kwa wachezaji, kuhakikisha kwanza wanaitafuta hiyo alama moja, kuwa na nidhamu ya kimbinu, kuwa na nidhamu ya mchezo, kuhakikisha kwamba wanaondoka Kinshasa tofauti na walivyoondoka mara ya mwisho walivyokwenda pale. Kwa hiyo anajaribu kumtoa Florent Ibenge kwamba Simba itacheza katika mpira wake, watafanya hivi, watafanya hivi, lakini kiuhalisia mechi ya leo inaanzia kwenye benchi la ufundi la Simba kwenda kiwanjani.
Ibenge anaifahamu Simba mwaka juzi kwa maana msimu uliopita ule alikutana nao na aliwafunga goli 5. Simba imekuja mpya sasa hivi, benchi la ufundi jipya. Anafahamu kwamba hawa watakuja na nidhamu kubwa kwa sababu tayari tumewahi kuwajeruhi hapa goli nyingi. Inaweza ikabadilisha chochote kiufundi kwa upande wa Ibenge.
Ya, kwanza hata AS Vita nayo ni mpya.
Yep.
Asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi ambacho Simba walicheza nacho dhidi ya kipindi kile, asilimia kubwa hawapo kwenye kikosi. Kuna baadhi ya maingizo mapya unayoona, kina Armede Masasi hao ambao wanapata nafasi wanaingia, walikuwepo mpaka CHAN, lakini yupo ambaye alishawahi kuwepo Jeremy Mumbere alikuwepo katika kikosi, lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo na wapo. Of course Ibenge anakifahamu Simba na ameifuatilia kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa. Mara nyingi wapinzani kabla ya kwenda kukutana na kuonana nao wamekuwa wakiwa katika njia ya kuweza kuwatambua wapinzani wao. Na ukitazama aina ya kikosi ambacho Simba wamekianzisha leo, Aishi Manula golini, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Sejiwawa pamoja na Joash Onyango katika eneo la backline, lakini wana holding wawili Muzamiru Yasin pamoja na Tadeo Lwanga. Mbele yao anacheza Clatous Chota Chama, Rally Bwalya, Jose Luis Miquissone, lakini eneo la ushambuliaji anacheza Kopa Mushimba Mugalu ambaye sofa ni mtu ambaye pia anafahamu tamaduni za Kongo na namna ambavyo timu ilivyokuwa. Ni kikosi ambacho mwalimu kwanza amezingatia ubora na uimara wa eneo la kikosi na eneo la Simba. Katika michezo kadha wa kadha tuliona Simba ikiwa anacheza na holding mchezaji mmoja, holding wawili, lakini mmoja tu mwenye sifa ya kuweza kupokonya mipira kwa maana Tadeo Lwanga. Lakini leo ameenda kwanza na approach ya kuanzia na watu wawili ambao walikuwa na uwezo wa kupokonya mpira. Angalia mchezo wa Simba dhidi ya Azam, ni stadi kubwa sana. Tadeo alicommit foul nyingi sana kwa sababu Simba ilipokuwa haina mpira, mzigo mkubwa wa nane anaweza kupokonya mpira uliangukia kwake. Ikawa ni issue sana kwake. Akafanya foul nyingi sana, akapata kadi ya njano kipindi cha pili, kasi yake ikapungua kwa kuogopa kupata kadi nyekundu, Simba ikazidiwa. Lakini leo yupo Tadeo, yupo Muzamiru. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo naliona lilozungumza mwalimu kwamba cha kwanza ni kuwa compact, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mbinu bora katika eneo la ulinzi. Hilo katika eneo la kikosi amelitimiza, kuwa na watu ambao wanaweza kutafuta mpira, lakini kuwa na watu ambao pia wanaweza kukeep mpira mbele yao. Kuna kitu ambacho kimeamua. Kwa hiyo unaona anaifahamu Simba mwalimu Florent Ibenge, lakini hata Simba kwa aina ya kikosi ambacho ameenda kukianzisha wamefanya study kutoka kule nyuma, na ndio maana unaona kikosi ambacho mwalimu ameenda nacho kina maana na kinaashiria kitu katika huu mchezo.
Ni mara ya pili Simba wanashiriki kwenye hatua ya makundi, lakini mara hii naiona imekuwa tofauti kidogo. Mara zote walikuwa wakienda ugenini hawakuwa na matumaini makubwa sana ya ushindi. Safari hii wamejazana mentality kwamba tunakwenda kupata ushindi AS Vita. Sijajua hiyo imetoka wapi, labda kutokana na ubora wa kikosi chao, lakini haiwezi kuwa hatari kwao, kwa maana kama wataingia na mentality ya kutafuta ushindi alafu wakasahau nyuma, mambo yakawa mabaya zaidi.
Ya, nafikiri kwa kikosi alichokipanga Didier Gomes da Rosa ni ishara kwamba hayo maneno, hiyo dhana imebakia kwa mashabiki ambao walikuwa wanaamini kwamba wana timu nzuri ya kuweza kupata matokeo kirahisi ugenini mbele ya AS Vita.
Okay.
Lakini kwa plani ya mwalimu inakuonyesha kwamba amekwenda kutengeneza timu ambayo iko balanced vizuri kwenye ulinzi hasa hasa, sababu Simba kwenye kushambulia wana watu ambao wanaweza kuwa na madhara ikitokea wanabaki 1v1 na mchezaji mmoja. Lakini kwenye ulinzi walionekana na matatizo mengi muda ambako wanapigwa pressure, palikuwa hawana watu wengi ambao wanaweza kujitolea kukimbia kilomita nyingi kwa ajili ya timu. Sasa leo ukiangalia lineup ni wazi mwalimu amepanga kwenda kucheza kwenye mbinu zake na kuachana na hiyo dhana mashabiki. Wakati Rashidi anataja lineup hapa, alivyotaja jina la Muzamiru Yassin, obvious nikasema hii mechi iko mikononi mwake. Yeye ndiye atakayeamua Simba iwe na balance gani, kwa sababu yeye ndiyo box to box midfield ambaye kuna muda ata drop chini kuongeza nguvu kwenye ulinzi na kuna muda atapanda juu kuongeza nguvu kwenye kushambulia. Kwa hiyo ndiyo mtu anayeunganisha mawasiliano mawili leo. Kwa Muzamiru ameshapewa jukumu hilo mara nyingi, japo si aina mchezaji ambaye mashabiki wakimuona kwenye kikosi wanafurahia, lakini walimu mara nyingi kila wanapotafuta mtu wa kucheza eneo lile, option huwa inaendelea kuangukia kwa Muzamiru Yassin.
Wanafurahi. Bana, hayo ni maneno ya kitaalamu ya wachambuzi, na sasa hebu tuwageukie mashabiki na wenyewe wanasemaje kuelekea mechi yao hii, na tuanze na mashabiki kutoka mkoani Arusha, kwake Ramadhani Mvungi.
Kwa Simba hii, kwa Simba hii.
Sawa, sasa hapa ni katika eneo la kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani mkoani Arusha, na liko tawi la wanamsimbazi hapa Simba.
Yangu ni katika safu ya ushambuliaji, safu ya mabeki tuna kiungo bora, tuna kiungo bora. Kuna mtu anaitwa Tadeo Lwanga, Jonas Mkude amerudi, Gerard Mkude amerudi, tuna Mzamiru Yassin, hiyo ni kiungo. Hapo nyuma kuna baba huyo Onyango, huyo Onyango, nitakuwa mchoyo wa fadhila.
Hasa ukizingatia kwamba msimu wa mwaka 2019 2020 AS Vita waliweza kupata ushindi mkubwa sana, kitu ambacho mwaka huo huo katika ligi hiyo hiyo AS Vita nao walikiona cha mtema kuni katika uwanja wa Mkapa, na wao walitoka nje kwa mashindano kwa kutolewa na Simba katika uwanja wa Mkapa. Simba inaelewa nini ambacho anakwenda kukifanya. Pale tulipoishia msimu ule 2019 tunasonga mbele zaidi.
Unawapa ngapi sasa Simba? Ehe, unawapa ngapi?
Hapa wanakaa watake wasitake tutabiri, lakini AS Vita wanajua lakini kitaenda kuwatokea.
Takriban kikosi chao ni kipa, lakini Simba ukiangalia kikosi chao hakina mabadiliko makubwa, wachezaji ni wale wale waliokutana na Vita, imeboreshwa. Kwa hiyo wakicheza kwa nidhamu, wakawa wanasikiliza maelekezo ya mwalimu, ninaamini ushindi upo.
Nishasema tatu.
Bana, huyu anasema tatu, nyie mnasemaje?
Tatu.
Eti hapa wanasema Arusha, wanasema Vita anakula tatu huko Kinshasa na Simba atarudisha heshima nchini. Tusubiri tuone. Mimi ni Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kutoka Arusha kwa Ramadhani Mvungi ni sasa moja kwa moja tunaelekea mkoani Iringa kwake Joseph Mpangala. Huko pia amezungumza na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa mpira hapa mkoani Iringa wanasema wana imani na timu ya Simba kutokana na uzoefu wa kucheza kimataifa pamoja na ubora waliosajili.
AS Vita ukiangalia kikosi cha msimu juzi ni tofauti na cha msimu huu. Kina vijana wengi ambao hawana uzoefu mkubwa sana, lakini ukiangalia kikosi cha Simba pia kina vijana wengi, lakini kina wazoefu pia. Wapo kina Nyoni, wapo kina wao hapo wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi na matumaini leo hii kwenye uwanja wa ugenini tutafanya vizuri sana, na tuna matumaini pia na wachezaji wetu kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri sana katika nyakati ambazo zimekuwa ngumu, ndipo ambapo Simba imekuwa ikifanya vizuri sana. Lakini pia tuna Didier Gomes Da Rosa, mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye haya mashindano, ametoka katika timu ya El Merreikh, timu ambayo tupo nayo kwenye kundi moja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye mchezo wa leo kwa hakika AS Vita hawezi kutoka.
Tuna timu nzuri, tumebadilisha kocha, lakini tunajiamini kwa sababu hakuna mabadiliko makubwa yaliyofanyika kwenye kikosi chetu. Kwa tunajiamini, kikubwa ni kumwomba Mungu atusaidie tushinde.
Nini ushauri wako kwa mashabiki wa Simba sasa?
Tuwe wavumilivu. Mpira dakika 90, lolote lolote linaweza katokea.
Hakika sio wenyewe, kwanza tuna furaha, tunajiamini. Si Vita asichukulie dezo dezo kwamba eti kwa sababu anatukalishaga nne. Hapana, Simba tumesajili, tuna wachezaji wanaojitambua pale. Kwa hiyo tunachoomba wapambane, watupe matokeo. Umeona bwana, sisi tupo pamoja tu, tutaenda kuangalia kwa sababu uwezo wa kufuata timu hatuna, ila sisi ndio wakeleketwa, tutakuwa kibandaumiza, tunasherehekea timu yetu uhakika.
Ninachoweza kusema kwa klabu ya Simba siku ya leo, kwa sababu wanaenda kucheza na Wakongo, nina washauri wajitume sana, wasidharau mechi, kwa sababu Wakongo ukiangalia hata katika takwimu za michezo wako vizuri. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Simba, sisi kama Watanzania tunawaombea, tunawatizama na tutawashangilia popote tutakapokuwepo. Lakini tunachoweza kuwaomba, tunaomba wasiende kutuangusha, wakacheze mpira kwa nguvu zote, kwa hali zote, wajitume, kwa sababu timu wanayokwenda kucheza nayo sio haba.
Mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita kule Kinshasa DR Congo utafanyika saa 4 kamili, ni pale pale ZBC2. Kila laheri kwa timu ya Simba, mabingwa hawa wa Tanzania. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Matumaini ya wanasimba hayako Iringa peke yake, yapo hadi mkoani Lindi. Muhammad Nyaulingo anatueleza mashabiki wa Simba kutoka huku wanasemaje kuelekea mechi hii.
Wakizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, baadhi ya mashabiki wa timu hiyo hapa wilayani Kilwa mkoani Lindi wamesema leo ni siku mwafaka ya kuonyesha ubabe wao kwa timu hiyo, kwani wana imani na kikosi kilichosafiri kuelekea nchini Kongo, na hivyo ni wakati mwafaka wa kujiweka nafasi nzuri kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Kwanza niseme tuna imani sana leo tutakwenda kufanya jambo zuri kwa ajili ya taifa. Kikosi chetu kwa sasa kiko vizuri na tumejaribu kuwafuatilia katika siku mbili tatu hizi ambazo tayari wako kule Kongo wakiendelea na mazoezi, na kwa taarifa tulizopata mpaka jana, labda kwa hali ya leo, kwamba kikosi kiko vizuri na tayari vijana wetu wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi na kuwakilisha taifa letu. Imani yangu kwamba AS Vita sasa tunakwenda kuwaua. Mkumbuke kwamba AS Vita tuna historia nao, walishafanya jambo ambalo halikuwa lizuri sana kwetu. Sasa imani yangu kwa kikosi ambacho Simba sasa kipo ambacho tumesajili, sasa tutakwenda kufanya mambo mazuri na tutakwenda kuondoa ile aibu ambayo walikuwa wao wameifanya. Tutafunga kwao, lakini tunategemea watakavyokuja nyumbani pia uwanja wa Mkapa ambao si rahisi kutoka, na wao wanajua hilo, tutawafunga tena. Tegemeo langu kwamba leo kikosi kitakwenda kwanza kwa heshima. Tunakwenda kucheza na watu ambao tunajua wanajua mpira, kwa hiyo tutakwenda kucheza kwa heshima. Tunachokwenda kukifanya pale, moja ni kuhakikisha kwamba kwanza hatufungwi, ndio dhamira ya kwanza. Na ushindi wote ambao tutaupata labda kuanzia goli moja, goli mbili, ni ushindi ambao unatosheleza. Lakini tunategemea kwamba pia watakavyokwenda kule hatakwenda kucheza mipira ile ya kufunguka na kuwapa urahisi wa kuweza kupata point wakiwa nyumbani kwao. Magoli ambao wanaweza kutufunga kule, na wao watakuja katika game wakiwa na plani ya kuhakikisha kwamba wanatufunga goli nyingi ili kuhakikisha kwamba hata watakavyokuja kwetu nyumbani kwetu basi tutakuwa na akiba ya magoli. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa tunajua kwenda tunaenda kucheza na mpinzani na tunaenda kucheza na mpinzani ambao ni mzuri na tutamheshimu. Kwa hiyo tutakwenda kwa ajili ya kulinda kuhakikisha kwamba hatufungwi. Lakini kumbuka timu ambayo tunayo sasa hivi tuna ukuta mzuri sana. Tunakuta ukijaribu kuangalia backline yote ya timu ya Simba pale, timu imekamilika na bahati nzuri hatuna majeruhi. Imani yangu AS Vita wanakwenda kuanguka na tutakurudi nyumbani na ushindi wa kutosha kabisa.
Unapozungumzia Simba, unajua katika siku kama leo unazungumzia wawakilishi wa taifa.
Simba ina kikosi kilichosheheni, tuna mabeki wa kutosha, tuna maforward ambao unashindwa upange nani umwache nani. Kwa hiyo leo tunapowakilisha, naomba kila Mtanzania, hata kama wewe ni mshabiki wa timu gani, hebu fikiria kwamba kuna wakilishi wa taifa na tunaenda kuiwakilisha Tanzania. Cha muhimu kwetu sisi leo ni kutoka na pointi 3 kule Kongo, na tukirudi huku tutachukua zile zote 3. Kwa wale ni wateja wetu, tuna uhakika wa kupata pointi 6 kutoka kwao.
Majira ya saa 4 leo mnyama Simba atakuwa na kibarua dhidi ya AS Vita ya kule Kongo. Je, ni nani hasa ambaye atatangaza ubabe kwenye mchezo huo? Ni Simba Sports Club ya Tanzania ama AS Vita ya Kongo? 90 dakika ndizo zitakazoamua. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Kutoka kwa Muhammad Nyaulingo Lindi, twenzetu Mwanza kwa Innocent Alois.
Saa chache zimesalia kuelekea mchezo wa klabu bingwa Afrika Simba dhidi ya Wakongomani AS Vita.
Simba hatujawahi kufeli, japokuwa mchezo tunasema ni dakika 90, kuna kushinda, kuna kushindwa na kutoka draw. Ila sisi Simba tuko imara siku zote. Ukimweka Kagere pale kati pale, eh? Alafu golini yuko mzee mzima mwenyewe Aishi Manula. Eh? Wanatokaje basi hao Wakongo? Wakongo vyao viuno tu. Wao waendelee kupiga sebene. Sisi tunakutana nao kwenye dimba.
Nina uhakika leo tunaibuka na ushindi. Tunaibuka na ushindi kwa sababu Simba ni kikosi kizuri, akiwezi kulingana na AS Vita.
Jijini Mwanza, matarajio ya wanamsimbazi ni kusonga mbele.
Kwa hiyo na imani 100% Simba kufanya vizuri kwenye hiyo game. AS Vita hatoboi. Wakongomani hawawezi kutoboa kwa hiyo game.
Kwanza niseme tu mimi nawatakia kila laheri wachezaji wa Simba. Kilichopo ni kujituma, na vile vile mashabiki wa Simba wajitokeze hata ukumbini kwenda kushangilia timu yao. Tuna uhakika tunashinda.
Lakini ibada bila kumtaja shetani wanasema haiwezekani.
Ninachokijua kwamba wale hawezi kutuombea dua nzuri kwa sababu wanajua wao wamebaki, na sisi mimi ninachowaomba kwao watuombee dua nzuri ili kwa mwakani na wao najua tunawabeba.
Salamu zao watazipata. Simba tuko vizuri. Hafu watu waangalii wao, hafu watu wajali wala nini. Kwani wao kitu gani? Hawaturudishi nyuma. Sisi Simba, yani kwetu Simba ni nguvu moja. Tuko vizuri, yani tunang'ata.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Tambo hizo za mashabiki wa Simba kuelekea mechi ya usiku huu wa leo kati ya AS Vita dhidi ya Simba. Nimependa namna ambavyo yule dada anang'ata. Imekufurahisha Ali Kamwe? Anapong'ata yule dada. Imekufurahisha eh?
Hapana.
Lazima imekufurahisha. Najua. Najua. Wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika Namungo Football Club wameondoka leo kuifuata CD Agosto ya Angola tayari kwa mchezo wa kwanza wa mtoano wa kuwania kutinga hatua makundi ya mashindano ambao unatarajiwa kuchezwa Jumapili Februari 14 mwaka huu. Elius Kamili anaripoti zaidi.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Namungo kutoka pale mkoani Lindi kikiwa katika maandalizi ya mwisho ya kuondoka kuelekea nchini Angola, tayari kabisa kwa mchezo wake wa kombe la shirikisho kufuzu hatua ya makundi dhidi ya wenyeji wa pale. Hii ni klabu ya Primeiro de Agosto ambayo watacheza Jumapili hii mchezo wa kwanza wa kufuzu hatua ya makundi. Kabla ya kuondoka, kocha wa kikosi hiki Hemed Suleiman Morocco alikuwa na mengi ya kusema, lakini kubwa amesema kikosi chake amekiandaa vizuri kuweza kupata ushindi katika mchezo dhidi ya wenyeji hao.
Nafikiri tumefanya marekebisho baada ya mechi zetu ambazo tulicheza za ligi, weakness ambazo zilikuwa zinaonekana tujaribu kuzirekebisha, na sasa tuko tayari kwenda kupambana. Tunajua mechi ngumu, tunacheza na timu experience, wameingia katika group stage mara zaidi ya 4 5, lakini na sisi tumejipanga na tutataka kwenda kuonesha kile ambacho tunacho. Kwa hivyo nafikiri itakuwa mechi moja nzuri. Tuna weakness katika striking power. Salamba bado haja recover vizuri, Sei kapata injury katika training, kwa hivyo nafikiri, lakini tuna kikosi kipana, some players wanaweza ku replace hizi nafasi zao, na naamini kwamba kwa mujibu tulivyopanga tunaweza tukaenda kufanya kitu kizuri Luanda.
Si kocha Morocco peke yake aliyezungumzia kuhusu maandalizi ya kikosi chake, lakini wachezaji wa timu hiyo wakiongozwa na mshambuliaji Leriant Lusajo ambaye amerejea hivi karibuni kikosini akitokea KMC, nao wamejinasibu kufanya vizuri katika mchezo huu wa Jumapili.
Kwanza kikubwa tunamshukuru Mungu, tuko vizuri, tunamshukuru Mungu, mwalimu ametuandaa vizuri. Kwa hiyo naamini kikubwa ni uzima na tufike salama, naamini tutafanya kitu kizuri kwa sababu tumejiandaa vizuri sana. Mpira ni maisha ya mzunguko, unaweza ukawa hapa ukarudi. Kwa hiyo naona nimerudi kama niko nyumbani. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri na nimekuja kuongeza kitu kwa sababu walipoanza walifanya vizuri na walipofikia ni pazuri. Kwa hiyo naamini uwepo wangu pia nimekuja kuongeza kitu kwenye timu.
Tumejiandaa vizuri katika mchezo huu dhidi ya Di Agosto na tunaelekea Angola muda mchache. Naamini tumefanya maandalizi makubwa, tumecheza friend mechi nyingi ambazo teacher tulikuwa tunapata uzoefu, teacher amefanyia marekebisho makosa mengi ambayo tumefanya katika mechi hizo. Kwa hiyo naamini Watanzania tu watunge mkono kwa sababu tunaenda kuwakilisha nchi, watuombee dua na tunaamini tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Binafsi kama mchezaji tumejiandaa na nimejiandaa vizuri kuelekea mchezo unaofuata. Kikubwa tunaomba tu Watanzania waendelee kutuombea huko tuendako tuweze tukafanya vizuri zaidi.
Sisi tumejipanga vizuri, mimi binafsi kwa mazoezi tuliyopewa na kocha wetu mwalimu, nadhani tunaenda kufanya vizuri kwa sababu ni mchezo wa kwenda kupambana na ni mchezo wa ugenini. Kwa hiyo tuna imani kubwa, Watanzania watuombee. Kiukweli mpira siku zote ni kama vita, kwa unaenda vitani, kwa hatuogopi na hatuna wasiwasi wowote. Cha muhimu sisi tunaenda kupambana na kama nilivyosema mwanzo, ni mchezo wa kupambana na ni mchezo wa away. Kwa hiyo tutajituma kwa nguvu zetu zote kuhakikisha tunatoka matokeo katika mchezo huo.
Cha msingi ni kwamba tunaomba tupate ushirikiano wa kutosha kutoka kwa Watanzania wote, watuombee dua, kwa sababu hili linaenda kupatikana huko au kufanyika huko ni kwa ajili ya nchi nzima, kwamba tunaamini kwamba timu itakaposhinda kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza nafasi za ushiriki wa vilabu vyetu kwenye michezo ya kimataifa, na itakuwa faraja pia kwa nchi na wana Namungo, wana Ruangwa na watoto wa Kusini, kwamba tumeweza kuweka historia. Kwa hiyo cha kufanya ni kwenda kuanza hili zoezi la kwanza, tupate matokeo mazuri, alafu tuje kumaliza safari yetu hii kwenye mechi ya marudiano hapa nyumbani.
Dua za Watanzania ni kitu ambacho kinatakiwa sana na kikosi cha Namungo, kama ulivyosikia kuanzia kocha, wachezaji hadi viongozi. Ni jukumu lako wewe Mtanzania kuiombea Namungo iweze kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe ya shirikisho Afrika. Kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, mimi ni Elias Kambili wa Azam Sports.
Elias Kambili huyo, na muda huu yuko uwanjani kuelekea Angola. Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif. Tumewashuhudia Namungo wa kila mwewe kuelekea Angola kuwafuata di Agosto. Ni mechi ya mwisho kabisa, endapo wakifuzu, kwa maana wakishinda mechi zote mbili, basi safari ya kuelekea hatua ya makundi inaanzia hapo. Design kama wamechelewa hivi. Mechi ni Jumapili Februari 12. Wana siku moja tu kesho kupumzika. Jumapili wanaingia kwenye jambo.
Yes, kwenye logistic hasa za michezo hii ya Afrika unatakiwa ufike siku mbili kabla at least. Unajua kwa sababu ya Namungo ni timu ngeni kwenye michuano hii ya kimataifa.
Yeah.
Hata baadhi ya viongozi wao asilimia kubwa ni wageni pia. Kwa hiyo wanaweza wakastruggle kwenye logistic za kule nchini Angola. Lakini hilo aliwaondolei wanasema ile kiburi au ile shauku ya kutaka kushinda huo mchezo au kufanya vizuri kwa maana ya kupata matokeo rafiki kwenye mchezo wa kwanza wa ugenini. Bado Namungo wana timu yenye vijana wengi na kitu kizuri kwao wana wachezaji ambao wameshiriki michuano ya CHAN kwa maana ya kina Carlos Potas au kina Lucas Kikoti.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza ku add kitu kwenye timu yao kwa maana ya uzoefu. Unajua Primeiro de Agosto ni kwa sababu hawatokei kaskazini, ndio maana hawajazungumzwa sana hapa Tanzania. Ni kwa sababu pia hawatokei katika yale mataifa ambayo mara nyingi tunaona akifanya vyema kwenye michuano hii ya Afrika, kwa maana ya Kongo labda, ndio maana watu hawaizungumzi sana, lakini miongoni mwa timu ngumu sana. Sio timu ambayo ukastaajabu matokeo akija ukasema Namungo amefungwa labda na timu dhaifu. Hapana, ni timu ngumu ambayo Hemedi Morocco ana kazi kubwa ya kufanya. Amezungumza vizuri hapa Lucas Kikoti kwamba amecheza michezo mingi ya kirafiki, though matokeo hayakuwa mazuri kwa Namungo. Mchezo wa mwisho amepoteza hapa na timu ya taifa ya vijana Tanzania chini ya miaka 20 kwa magoli 3-2.
Ndio.
Ni michezo ambayo kwa mashabiki wanaweza wakavunjika moyo kwamba tunakwenda mchezo mgumu wa kimataifa and then hatushindi hata mchezo huu wa vijana, lakini kwenye akili ya kiufundi mwalimu alikuwa anatafuta zaidi kujua makosa hayo ambayo anaweza akafanyia kazi ili timu ikafanya vizuri away. Kwa hiyo kwa Namungo kama ilivyo kwa Simba usiku wa leo, pia Watanzania wasisahau kwenye maombi yao, ni miongoni mwa timu ambayo kama itashinda basi taifa linaweza kupata faida ya uwakilishi wa timu nne kwa msimu unaofuatia.
Rashidi, Namungo wako tayari kupambana na Primeiro de Agosto.
Ya, lazima wawe tayari kwa sababu unajua huwezi kwenda kupambana na mpinzani wako alafu ukasema haupo tayari.
Ndio.
Lazima ujiandae kwenda kupambana naye, na Ala ameizungumza vizuri Primeiro de Agosto, haizungumzi vizuri, lakini ni miongoni mwa timu chache ambazo pia zimefanikiwa kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2018 chini ya Zoran Manojlović, kocha wa Al Hilal ya Sudan.
Al Hilal ya.
Walifanikiwa kufanikiwa kwenda katika hatua hiyo, walikuwa na msimu mzuri kwa kipindi kile. Kwa experience tu ukiona timu imeweza kutoka huko ilipotoka ikakwepa mishale yote hili kombe ama hii ligi ambayo tunaizungumza, ndio wapo Simba wanacheza na AS Vita, wakachomoka ili kundi, wakaenda robo finali, wakachomoka, wakafika mpaka hatua ya nusu finali. Ni timu kubwa sana. Of course walikutana na Kaizer Chiefs, ndio ambayo imeondoa kwenye hatua ya raundi ya kwanza ile ya ligi ya mabingwa.
Ya ligi ya mabingwa.
Hiyo ndio ambayo raundi ya pili, kumradhi, kabla ya kwenda kwenye hatua ya makundi ndio wameondolewa, lakini Namungo wategemee kukutana na wakati mgumu zaidi kuliko ambapo walipokutana nao katika mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na utayari, wanahitaji kuwa na umakini, wanahitaji kupunguza makosa na hasa kucheza vizuri mchezo wao huo ugenini. Wakiucheza vizuri mchezo wao ugenini, tayari watakuwa wamerahisisha 60% mpaka 70% ya kazi kwenda katika hatua ya makundi.
Kilichobaki ni dua tu kwa Watanzania. Tuhame kwenye, tutaombea siku bado au sio leo?
Mbona hao waombei?
Acha nongwa. Tuhame kwenye mashindano ya Afrika, tuhamie ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mafande wa Tanzania Prisons maarufu wa Jela Jela wameichapa KMC magoli 2-1 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara uliochezwa leo uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa. Kocha msaidizi wa Prison Shaban Kazumba amesema ushindi wao dhidi ya KMC umetokana na kutumia vizuri muda wa mapumziko ya VPL kufanya marekebisho kwenye kikosi chao, hususan safu ya ushambuliaji. Taarifa zaidi na Sami Kisika.
Tanzania Prison ambayo imeibuka kidedea kwenye dimba la Nelson Mandela kwa ushindi mabao 2-1 la KMC imenufaika na kila dakika 45 za kila kipindi kwa kupata goli moja kwa kila kipindi na kuzidi kujiimarisha kwenye msimamo wa VPL.
Tanzania Prison tulikuwa tumeweka dhamira kwamba tupambane ili tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani. Unajua matokeo kidogo yalitukimbia, lakini tulikaa na vijana tukaongea, tukasema lazima tupate matokeo kwa sababu mechi inayokuja tunaenda kucheza na Azam Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tupate matokeo kwanza nyumbani, tukitoka hapa tunaenda kucheza na Azam na kombe la shirikisho ambao tunaenda kuchezea Arusha dhidi ya Sare. Lakini kifupi kwamba matokeo ya leo ndio yangetupa uwezo wa kupambana katika mechi zinazokuja. Kwa kifupi mimi nasema hivi, Tanzania Prison sasa hivi tunarudi kimapambano zaidi.
Aidha, Kazumba hakusita kusifu fursa ya dirisha dogo kwa kufanya usajili wenye tija hususan safu yake ya ushambuliaji.
Unajua tulivyokuwa tunasajili tuliangalia mapungufu. Unaweza kusema forward labda kidogo inakuwa labda haifungi, lakini wakati mwingine winga vile vile tumempata Simon Mangoma, tunaona faida yake. Mipira ile nani ya cross inakuja kweli sasa hivi maforward unaona wanakimbia kwenye nafasi. Kwa hiyo kifupi mimi naona faida yao inakuja taratibu. Kama leo nimemwingiza Stamili Mbonde dakika za mwisho, lakini washabiki watarajie kwamba Stamili Mbonde atakuja kufanya kitu.
KMC wao kwa upande wao kupitia afisa habari wao Christina Mwagala, licha ya kuwasifu wachezaji wao kwa kupambana, lakini kilio chao ni mvua zilizonyesha usiku kucha mjini Sumbawanga na kubadilisha kabisa mandhari ya uwanja wa Nelson Mandela.
Nawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wamecheza kwa kujituma na wamecheza vizuri, na tulifanya maandalizi, isipokuwa tu kilichofanyika ni kwamba hatujapata matokeo. Lakini changamoto moja ambayo tumeiona ni kutokana na mazingira ya uwanja. Umeona kabisa kwamba tumecheza katika uwanja ambao umejaa maji. Yaani leo unaweza kusema kwamba lilikuwa linapigwa pira matope, pira maji.
Nahodha msaidizi wa Tanzania Prison Benjamin Asukile na baadhi ya mashabiki wao wa wajelajela hao, wao kwao ikawa ni furaha.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu raundi ya pili ni ligi ambayo inakuwa ni mechi zinakuwa ngumu, kila mtu anahitaji matokeo. Kwa ukipata matokeo unamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuliwaheshimu nani KMC, KMC ni timu nzuri, lakini leo tumeonekana sisi ni bora kuliko wao kwa sababu tumeshinda.
Nimefurahi sana kuifunga KMC, maana nilikuwa namuogopa Juma Kaseja kwa sababu ni golikipa anayejiamini, anayetishia sana, lakini leo kakubali kupigwa na Prison. Prison oye!
Hili la Tanzania Prison na KMC limekwisha. Sasa tusubiri yajayo kati ya Azam FC na Tanzania Prison katika mwendelezo wa VPL. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Wajelajela hao wakifurahia ushindi wao wa 2-1 dhidi ya KMC. Anachonishangaza Shaban Kazumba anasema anasifu dirisha dogo. Lakini ukiangalia kikosi cha leo hakukuwa na ingizo la dirisha dogo. Alikuja kuingia
Ilikuwepo.
Suleiman Mangoma.
Stamili Monde na Mangoma.
Alicheza Selemani Mangoma.
Suleiman Mangoma.
Yes. Anakuja kuingia Stamili Monde dakika za 80, lakini magoli yamefungwa na
Jeremia John.
Jeremia ambaye alikuwepo tangu mwanzo wa msimu.
Yeah, unajua addition ya dirisha dogo sio lazima iwe na impact direct kwenye kufunga au kuassist. Sometimes inaweza ikaja kuinfluence kikosi kwa maana ya kuongeza motivation kiasi, au kiufundi kuna pattern mwalimu unaweza ukawa unaona haikamiliki kuelekea Jeremia Mgunda kufunga hilo goli.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa labda na mtu wa aina hiyo anaweza kuadd kitu. Kwa mfano kwenye game ya leo kuna impact alikuwa nayo Selemani Mangoma. Kwa jicho la kishabiki unaweza usione, lakini kiufundi alikuwa na impact ya kuwaongezea nguvu Tanzania Prison kwenye idara ya ushambuliaji, kwa maana walikuwa wanakosa mtu aina yake ambaye kwanza ana power and then ana kasi, kwa maana ya kulazimisha mashambulizi. Kwa hiyo mwalimu yuko sahihi, alichokihitaji dirisha dogo kimeprove, kwa maana amemtumia mmoja na amepata haya matokeo ya ushindi.
Jamaa anacheza kinani sana. Anashangilia. Bana, kitu ambacho mimi naweza nikamuelewa Shaban Kazumba anaposema tumeifanyia kazi safu yetu ya ushambuliaji na mkienda kucheza na Prison jamani mle mshibe. Kitu ambacho naweza nikamuelewa Kazumba ni kwamba
Ahmed bwana, acha mambo yako. Ile ni foul bwana.
ni foul eh? Hebu tuangalie vizuri.
Ah, ni foul bwana.
Tuangalie vizuri.
Hairudiwi lakini ni foul, yes.
That's a foul.
Sema kwa sababu waliocheza ni Prison, mnaona mazoea, yaani aina yao ya mpira, lakini that's
Ngoja produce. Yes, hoja yangu ni kwamba ili ni goli la pili.
hilo hapo la kwanza. Yes, itarudiwa vizuri utaliona.
Itarudiwa eh?
Hapo.
Ilipigwa
Unasema mle vizuri kaka.
kabutuliwa ile na gwaride.
Mkono huo.
Pushing. Pushing. Pushing.
Sio swala kula vizuri kaka. Ile ni foul.
Umeona Mwaikenda alivyoogelea?
Ogelea kwenye tope, Prison.
Umeona bwana, anachosema amefanyia kazi safi ya ushambuliaji na muelewa, na sasa mpaka tunakwenda break ya VPL, nani huyu Jeremia hakuwa na goli hata moja.
Jeremia.
Na anarejea hii leo pushing ya wazi. Pushing, amesukuma. Na yeye akaja akasukuma. Sasa umeona Dante amekuja amesukuma.
Unataka justification kaka?
Akaja akamsukuma, lakini sio umeelewa eh?
Sawa.
Jeremia anakuja baada ya ligi kusimama kwa muda mrefu, anafunga goli zake mbili na goli zake za kwanza kwenye VPL. Ina justify kauli ya Kazumba kwamba wamefanya mabadiliko, wamefanya maboresho na yametiki.
Kabla ya mchezo Shaban Kazumba alisema katika maeneo ambayo wameyaboresha ni safu ya ushambuliaji na vitu ambavyo wameenda kuviaddress, kwanza matumizi mazuri ya counter attack which wamefanikiwa kwenye goli la kwanza.
Ndio.
Of course kuna mazingira ya foul, lakini unaweza kumuona namna gani ambavyo KMC walienda wakashambulia, alafu ikapigwa shambulizi la kushtukiza, Jeremia akamlazimisha Lusajo Mwaikenda, baadaye akaweza kumudu pressure Andrew Vincent akafunga.
Lusajo.
Even mazingira ya goli la pili. Kwa hiyo wao walikuwa wanafanyia mazoezi katika maeneo mawili, kutumia vizuri mipira ya cross na counter attack, which wamefanikiwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo huyo ndio alichokifanyia kazi.
Vile nyimbo ile ya mwaga maji tucheze kama kambale ishatolewa shooting.
Unataka kusemaje?
Waende pale Nelson Mandela wakacheza kama kambale.
Mwaikenda achukue hela.
Bwana, wazee wa kupapasa Ruvu Shooting amegeuka wateja wa Ihefu Sports Club baada ya kupoteza tena mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufungwa magoli 2-0 uwanja wa Mabatini mkoani Pwani.
Ndio, ndio.
Mchezo wa mzunguko wa Kwanza Septemba 13 mwaka jana, uwanja Sokoine Mbeya, Ihefu waliifunga Ruvu Shooting goli 1-0, na leo wameonyesha tena ubabe mbele ya wazee wa kupapasa. Kati ya alama 16 walizonazo Ihefu katika nafasi ya 16, alama 6 wamevuna kwa Ruvu Shooting. Je, makocha wa timu zote mbili wanasemaje baada ya matokeo ya mchezo wa leo?
Of course ni mchezo na hatukutarajia kitu kama hiki kutokea, lakini naona kwamba tuna lose concentration mwishoni, na of course tulikuwa tunajaribu kutafuta namna ya kuweza kusawazisha, lakini wakatupiga first attack, wakaweza kupata goli la pili. Lakini niseme kwamba sisi tuliingia, of course wachezaji wetu tulijaribu kuwaamsha, lakini waliingia na matokeo kama tayari tumeshashinda wakati game bado haijachezwa. Kwa hiyo tumekuwa kidogo hatukuwa katika ule ubora ambao tumekuwa tukianza nao katika mechi zetu zote. Kwa hiyo imetucost kidogo, tumefanya mistake kipindi cha kwanza wametumia, na kipindi cha pili katika harakati za kutaka kusawazisha tumejisahau defense, kipa ametoka akapiga mbali akafunga goli la pili. Kwa hiyo wame utilize makosa yetu sisi, kwa hiyo ndio mchezo.
Kabla ya ligi kusimama, Ruvu Shooting ilikuwa moto, hasa kwa mtu ambaye anakuja katika uwanja huu, na mkitoka nje mlikuwa mnapata sare, mara nyingi mlikuwa hampotezi michezo. Raundi ya pili imeanza kwa ugumu kwa upande wako, au zile wiki mbili za mapumziko labda mli relax kidogo?
Ya, tulikuwa tumepumzika na hatukuwa na mechi nyingi za trials, lakini ni matokeo ni program ambayo kusema kweli ilikuwa imeshindikana kwa sababu huwezi kuandaa program wakati ambapo ligi yenyewe ilikuwa imesimama na kitu kama hivyo. Kwa hiyo bado hatujaweza kushika ile kasi ambayo tulikuwa tumeanza nayo kama tulikuwa tumeanza mwanzo, kwa sababu unapopumzika mara nyingi unapoanza unaanza tena upya.
Kikubwa nitakachoenda kuwaasa wachezaji ni ku maintain performance hiyo. Lazima una consistency nzuri ya kupata matokeo ya mfululizo ndani ya wiki moja, tunacheza mechi mbili au tatu, basi wachezaji wawe na kiwango kile kile cha namna hii kuweza kupata matokeo katika mechi nyingine. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kuwa tutakifanya na kuweza kuwaeleza wachezaji. Hamna kitu kingine cha ziada, sababu mwisho wa mchezo wa leo mwanzo wa mchezo mwingine. Kwa hiyo kikubwa maintain performance hii, tuwe salama kwenda kucheza na mchezo ujao kuweza kupata matokeo. Hakuna mechi rahisi kwenye raundi hii ya pili. Kikubwa ni kuwa na performance ambayo kwa unaweza kumaintain ugumu wa kila mchezo na kuweza kupata matokeo.
Ni mechi ya kwanza ya raundi ya pili, tutegemee kuiona Ihefu msimu ujao kwenye ligi.
Inshallah, na hiyo ndo target yetu. Target yetu kubwa kwetu sisi wachezaji, viongozi pamoja na wakurugenzi ni kuweza kuibakisha Ihefu iwe katika msimu ujao wa ligi. Kwa hiyo kupata matokeo ni moja ya malengo yetu ambayo kwa tunataka kuyatimiza. Kwa hiyo niombe tu consistency endelee ya kupata matokeo haya ili tuweze kutimiza malengo yetu. Hatuna malengo mengine makubwa, ni kuibakisha Ihefu kuweza kubaki katika ligi. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kuwa na deni ambalo kwa tunalo sisi wachezaji.
Shaban Katwila huyo, Zuberi Katwila huyo kocha wa Ihefu akieleza kile ambacho kimetokea baada ya dakika 90 za mchezo wa leo. Rashid Saif, Ihefu na kibonde wake kwenye VPL na ni Ruvu Shooting.
Mimi siwezi kuzungumza moja kwa moja kuwa ni kibonde, lakini wote nilichokipenda ni improvement ambayo wamekuja nayo Ihefu,
Ndio.
Rashid bwana.
hasa chini ya Zuberi Katwila.
Rashid ni kibonde, haikwepeki. Yaani hamna lugha nzuri zaidi ya hiyo.
Basi kibonde tu, haya kibonde.
Umenisaidia. Utafika mbali.
Wameimprove sana Ihefu, the way ambavyo wanacheza, namna ambavyo umakini umeongezeka, lakini ukizungumzia addition ambazo wapo nazo kwenye kikosi wameweza kufanya kitu bora sana, lakini kwangu imekuwa bora sana kumuona Issa Ngoa tena anaonyesha kiwango bora bora kabisa katika kipindi cha karibuni. Goli lake la tatu kwenye VPL msimu huu na yote akiyafunga chini ya Zuberi Katwila, lakini ni magoli ambayo setup yake, ufungaji wake ametokana na uwezo wake na quality ambayo yupo nayo, na kikubwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwa na nafasi kipindi ambacho Zuberi Katwila hayupo, lakini baada ya kuingia akangamua na akamweka miongoni mwa wachezaji ambao amewapa nafasi. Na of course mchezo dhidi ya Kagera Sugar amefunga goli zuri sana, leo amefunga tena magoli mawili, so ni kitu kizuri kuona mwenendo ambao wapo nao Ihefu chini ya Zuberi Katwila.
Hebu tu producer arudia lile goli la pili la Ihefu la Issa Ngoa.
Issa Ngoa.
Nataka tuna kitu kimenishangaza kidogo.
Yes, hili ni la kwanza
Ile la kwanza. La pili ndo lina jambo fulani nataka ni limeshangaza.
ambalo limekushangaza.
Ile la kwanza.
Umekushangaza nini?
Hili lipo sawa kwa kweli.
Liko sawa.
Kipi kimekushangaza?
Niache mimi sina mtangazaji.
Sasa utashirikiana na nani?
Wewe siwezi kusubiri.
Basi tangaza uchambue mwenyewe kaka. Hilo hapo.
Baada ya hilo goli wale watu wanaingia kushangilia. Ruvu yuko nyumbani hapo. Hao mashabiki wa Ihefu wametoka wapi?
Mbarali.
Mbarali. Asante. Hapo kesho mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara zitachezwa, ambapo mkoani Shinyanga uwanja wa Mwadui Complex wenyeji Mwadui FC watachuana na Biashara ya Mara. Hata hivyo, macho na masikio ya mashabiki wengi wa soka yatakuwa uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo vinara wa VPL Yanga wataoneshana ubabe na Mbeya City. Yanga ambao hawajapoteza mchezo wowote wa VPL msimu huu wataingia uwanjani wakiwa na alama 44 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Yes, Ali Kamwe. Kwa fupi kwanza tuanze na Mwadui dhidi ya Biashara. Tunafahamu Mwadui Biashara walisimama wakiwa na fomu nzuri na wanahitaji nafasi ya Azam pale, lakini Mwadui wana ingizo jipya la kocha mpya Amri Said Jampstam.
Yes, Biashara pia leo umetoka taarifa kocha wao Francis Baraza ameteuliwa kuwa kocha bora wa mwezi Januari sambamba na mshambuliaji wake Deogratias Mafie.
Deogratias Mafie.
Kwa hiyo ni ishara kwamba wako na mwendelezo mzuri kuelekea kwenye mchezo wa Biashara. Amri Said ameichukua timu na ambacho kimenifurahisha wachezaji ambao toka msimu uliopita walikuwa ni roho ya Mwadui, kina Wallace Kiango wamerudi kwenye fomu na wameanza kufunga. Kwa hiyo ni mchezo ambao Mwadui ataingia, lakini atakuwa anatazama zaidi matokeo aliyopata Ihefu siku ya leo. Kama atapoteza mchezo huo yuko nyumbani, ni wazi ataanza kujitengenezea mazingira magumu na yeye kwenye vita yake ya kusalia ligi kuu msimu ujao.
Ila japo ingawa Wallace Kiango tayari ametimikia Dodoma Jiji.
Ameshaondoka tayari Wallace Kiango.
Sorry, Nkosi. Nkosi ndo kaenda.
Tayari Kinkosi ameondoka bwana.
Ni Nkosi we?
Yeah.
Nkosi.
Shafungisha.
Vipi kaka?
Rasta zile.
Nkosi.
Wallace pia hana rasta. Kubali tumefungisha.
Nimefungisha.
Henry Nkosi.
Yanga dhidi ya Mbeya City.
Obvious ni mchezo mgumu kwa Mbeya City. Wanahitaji kuboresha ubora wao, wanahitaji kuonesha kitu kikubwa sana. Na kumbuka Mbeya City wamesajili wachezaji 10 kwenye kikosi chao kipya, wanaenda kupambana na Yanga ambayo ipo katika mwenendo mzuri na ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Mbeya City wanahitaji kuonesha ubora wao. Haitakuwa stori kubwa sana kama Yanga ataifunga Mbeya City, lakini itakuwa stori kubwa sana kama yatatokea matokeo tofauti ya ushindi kwa Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo watu wanasubiri kuona surprise gani ambayo Mbeya City watakuwa nayo, lakini so far kwenye mzani Yanga wana advantage kubwa sana kuondoka na ushindi.
Kaze anaweza kaanza na Razak Fisto.
Anaweza akaanza naye kwa sababu kwenye mchezo wa kirafiki wa African Sports alisema ameridhishwa na ubora wake. Yeye alikuwa hapimi siku ile uwezo wake wa kufunga. Alikuwa anapima fitness level yake imefikia wapi ili akija kumleta kwenye mechi ya mashindano basi awe na impact. Kwa hiyo Razak anatakiwa ajue kwamba anaenda kuanzia Mbeya. Mbeya City ambayo wamefanya usajili idara ya ulinzi katikati na wameongeza pia washambuliaji. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi na wala Yanga wasiingie kwenye mechi hii wakiwa wanaiangalia Mbeya City kwenye msimamo pale ilipo. Mechi ya kwanza Mbeya City wakiwa dhaifu raundi ya kwanza, uliona shughuli iliyokuwa katika uwanja wa Taifa. Lakini pia umeona mechi ya Mbeya City na Simba ilivyokuwa pale Mbeya. Kwa hiyo hizi mechi ambazo timu kubwa zinakwenda mikoani, wachezaji wa Mbeya City wanajua ni sehemu yao, yani soko lao la kujiuza. Kwa hiyo motivation, spirit ya kucheza hiyo mechi haiwezi kufanana siku Mbeya City akicheza na Ihefu. Kwa lazima kocha ujiandae vizuri kujua unacheza na mpinzani ambaye kwanza una uhakika atakukamia.
Ndio.
Atakuja kukupa mchezo mgumu. Kwa wachezaji wako inabidi wawe tayari kukubali na wao kucheza mchezo mgumu ili kuweza kupata matokeo mbele ya Mbeya City.
Bana, hayo ndio ambayo yanahusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo kesho rasmi inaendelea kwa michezo miwili, ni raundi ya 19, lakini kubwa kabisa usiku wa leo ni AS Vita dhidi ya Simba. Bana, wazee wenzangu tumemaliza eh?
Pale kwenye dua sasa tuongezee moja.
Sawa.
Sababu uliishia kwamba tukifungwa tupate kuamka usingizi upatikane.
Usingizi upatikane.
Basi tuongeze moja.
Dua sishaisha lakini au?
Sawa, lete.
Tuongeze moja.
Acha tupe.
Na kama tukishinda wake zetu nyumbani waelewe tukirudi asubuhi tulikuwa tunashangilia ushindi.
Amin. Ya msingi sana hiyo.